John Basila ni ambaye sasa ni mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Kigoma. Leo lilikuwa ni zoezi la makabidhiano, uongozi uliopita kwa uongozi uliopo. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake kuja kwangu mwenyekiti niko madarakani na kumaliza protokoli za kiofisi kuhusiana na makabidhiano hayo. Lakini nitakuwa ni sijatenda haki kama sijazungumza sasa kwa uongozi mpya sasa, kama sambamba na swali niliuliza, tunatarajiwa nini? Tunaamini mengi yamefanyika mazuri chini ya uongozi ambao umemaliza muda wake, purukushani zile za kutoa huduma kwa wakimbizi, magonjwa ya milipuko mbalimbali, uviko na magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakikumba eneo hili la mkoa wa Kigoma. Serikali kushirikiana na Red Cross na mashirika mengine wametekeleza wajibu wao ambao kwangu nimeshapokea majukumu hayo, na yale yote mema, ule wote ubora ambao umeelekezwa katika kukabiliana changamoto kama hizi na zingine ambazo bado ni mimi na timu yangu tumesema tutaanza na yale. Lakini tumepewa sheria ya maafa ya mwaka 2022 ambayo ipo sasa kwenye hatua ya utekelezaji. Kwa mujibu wa maelekezo ya sheria ile ya maafa ya udhibiti wa maafa Tanzania, Red Cross imetambuliwa kama mdau wa kudumu miongoni mwa wataalamu wa kuratibu afua zinazoweza zikakabiliana na maafa, ni miongoni mwa wataalamu. Tumesema tutaanza na hiyo. Sheria inapokuwa imeundwa, kinachofuata ni utekelezaji. Tutahakikisha kila halmashauri vipo volunteer na wanachama hai wenye miradi inayokwenda kutekeleza wajibu wetu kwenye sheria ile. Lakini Red Cross ni chama cha wanachama. Ni dhamira yetu na timu yangu kukirudisha kwa wanachama ili kuweza kupata idadi ya volunteer na wanachama wanaweza kutekeleza yale malengo ambayo Red Cross, mpango wa Red Cross na principles zetu 7 zinatuongoza kiurahisi, kwa sababu utekelezaji unaanza na idadi ya watu. Lakini tuna Red Cross ina shirika la uzalishaji mali ambalo linaitwa TanRed. Tumejizatiti kulitumia shirika hilo kujibu ajenda ya changamoto za ajira kwa volunteer na wanachama wa Red Cross. Huyu volunteer aone namna gani sasa Red Cross inajibu baadhi ya changamoto zake. Jibu rahisi ama sahihi ni kuitumia TanRed. Tutashirikiana na vyombo vya serikali na mamlaka mbalimbali za serikali na mlezi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma sasa rasmi kwa mujibu wa katiba na sheria, kuweza kuona namna gani Red Cross inaweza ikatumia TanRed inaweza ikapata fursa kule na kuwaletea volunteer ambao wanajitolea kwa damu zao, jitihada zao, jasho lao. Lakini hilo haliwezi likafanyika kama hakuna mahusiano mazuri. Tumejizatiti pia kuboresha mahusiano ya ndani ya Red Cross, lakini mahusiano nje ya Red Cross. Ili hizi fursa ziweze kupatikana, lazima yawepo mahusiano mazuri na mamlaka husika. Kama kunaweza kupatikana bilioni 200 za Mama Samia, hizi bilioni 200 zimefikaje kwa hawa volunteer wanaojitolea wakati Mama Samia amefika kwa ajili ya kuzindua miradi ambayo inaendelea? Wao wamejitolea kutoa huduma ya kwanza. Hizo bilioni 200 alizokuja nazo zimewafikiaje? Tunakwenda kulifanya hilo na timu nilionayo kuhakikisha wana Red Cross wanakuwa ni miongoni mwa beneficiary, na zile changamoto zinazofanya wakwame kwenye eneo hilo kushirikiana na mamlaka zilizopo kutatua. Lakini NSSF wana bima moja muhimu sana ambayo nimeona inaweza ikawa na manufaa kwa wana Red Cross, ambao mwanachama anachangia kidogo na kujikuta anapata huduma ya afya na fedha ile anayoichangia ni mkopo kwake, anaweza akakopa tena. Na hilo nimesema ni miongoni mwa manufaa makubwa ambayo tutahakikisha timu yangu inalipa kwa volunteer na wanachama wanaojitolea. Kwa kuwa msingi ni kujitolea, basi huyu anayetolea lolote, namna yote ambayo unaweza ukafanya kulipa mtu anayejitolea ni kuheshimu mchango wake na kuona pale ambapo kuna fursa naye anakumbukwa. Hilo tutakuja kulifanya kwa timu ambayo tumeingia nayo. Lakini Red Cross inategemea wadau ili kuweza kuendesha miradi yake na activities zake. Lakini inategemea sasa ubunifu wa timu mpya ambayo imeingia Kubuni miradi na kujiengage na hawa wadau ambao wanaweza kutusaidia kupata funds za kuwafikia walengwa ambao ni umma, lakini kutoa majibu ya changamoto za kukabiliana na maafa, tatizo la WASH, health, zile activities zote ambazo ziko chini ya mandate ya Red Cross kwa mujibu wa mpango kazi wa sasa. Lakini na mengine yote, kwa sababu tumeingia ni timu ya kutosha, tutasikilizana kati yetu wanachama namna gani ya kumanuva wapi kudili na changamoto zilizopo. Tumeingia pia na baraza la wanawake ambalo rasmi linaanza utekelezaji wa mipango yake kwa mara ya kwanza awamu hii. Na tunajua vijana na wanawake ni watu ambao ni makundi ambayo yana nguvu, lakini ni makundi ambayo yakiguswa kwa namna moja au nyingine ama yakishirikishwa yana uwezo wa kuacha alama kubwa sana ndani ya Red Cross, lakini ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kuyatumia hayo, kuyapa fursa na kushirikiana nayo ni miongoni mwa mikakati ambayo uongozi wangu unakwenda kuyafanya. Baada ya kusema hayo, niwatakie wale ambao walikuwa labda kwa namna moja au nyingine hawapo na Red Cross kwa sababu zozote za ukweli, zilizokuwa za ukweli, zinazotokana na unyimifu wa taarifa ama ukosefu wa taarifa, mimi ni wito wangu kwamba vijana, akina mama, baba zangu, wadogo zangu, tushirikiane, tujiunge na Red Cross, tujiunge kwa volunteer wa Red Cross. Na volunteer na mwanachama tofauti wao ni usajili tu. Unaweza ukawa si mwanachama lakini unapenda volunteerism, una moyo wa volunteerism. Tunakukaribisha, tuna database yetu kwa ajili ya volunteerism. Lakini tuna agenda yetu, hatuwezi kukubali wewe volunteer usio mwanachama, kwa sababu tunataka tushirikiane pia na fursa zingine ambazo zinaweza zikawa zinamhitaji volunteer lakini pia zinamhitaji mwanachama. Tunawakaribisha tujiunge na Red Cross, na wale ambao walikuwepo njooneni tena tutengeneze timu za kuweza kutekeleza malengo yetu kwa pamoja.
Umeingia kushika nafasi hii, pengine una wanachama wangapi mpaka sasa?
Mpaka dakika hii kwa idadi iliyopo tumeingia tukiwa na matawi 32 na kila tawi lilikuwa na wanachama wasiopungua 30. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo ni karibia wanachama 900 na. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni idadi anzia. Lengo letu ni kuhakikisha kama hatuwezi kufikia kila kata likawa na tawi, basi at least kila tarafa. Ila target yetu ni kufikia mpaka tunamaliza muhula wetu wa uongozi wa miaka 5, kila kata ina tawi la Red Cross ili kuweza kutekeleza wajibu wetu wa kitaalamu kwenye zile kamati za maafa za kata kuja halmashauri, wilaya mpaka mkoa.
La mwisho ambalo nataka kufahamu pengine, kama Red Cross yenyewe jukumu lake kubwa ni kusaidia hasa katika majanga, magonjwa ya mlipuko, kipindupindu pia, lakini na magonjwa mengine ambayo hasa ni yale hatari, kwa sababu volunteer kwa kiwango kikubwa wanakuwa pia wanapewa mafunzo namna ya kusaidia wananchi, uokozi, matibabu na vitu kama hivyo. Wito wako ni upi hasa pindi tu magonjwa hasa haya mlipuko yanapotokea yanayohitaji nafasi ya Red Cross kuwataki?
Wito wangu kwanza, wito wangu kwa wananchi kuzitumia hizi kamati za maafa za kata kwa taarifa, lakini kwa kutekeleza wito ambao serikali za mitaa zinakuwa zinatoa pale ambapo viashiria vya magonjwa ya milipuko vinapokuwa vimeibuka kwenye maeneo yao kwenye ngazi ya vijiji ama kata. Lakini kwa upande wa serikali kushirikiana na Red Cross na wadau wengine kuzirevive zile kamati za maafa kuanzia ngazi ya kata, halmashauri, wilaya na mkoa. Tunapataje fedha? Tunapataje uhai wa hizi kamati? Tunataka inapokaa kuu inapokea ripoti ya maafa na kuijadili na kuitathmini based on data ambazo zimetoka kwenye kila kata. Ni wito wangu uhai huu wa hizi kamati uweze kuwa bayana ili kutekeleza sheria ya maafa ya mwaka 2022 sheria namba 6. Lakini wito wangu kwa wananchi kwa ujumla, ndani ya kata husika ama nje ya kata husika, kusaidia kutoa elimu namna gani Red Cross inaweza ikawa na mchango wa kutatua changamoto zingine zinazohusiana na afya, lakini hata za kiajira vile vile. Lakini kuitikia zile fursa ambazo tunakuwa tumezitoa na kushirikiana na Red Cross Kama kisaidizi cha serikali kwenye changamoto hizo ambazo zinahusiana na afya na zile ambazo zinahusiana na changamoto za ajira. Lakini mwisho kabisa, serikali hatuwezi tukafanya kwa mafanikio malengo ya Red Cross kama ushirikiano mzuri na serikali haupo. Yani huwezi sisi ni kisaidizi cha serikali, lakini unayemsaidia lazima yawepo mahusiano. Kama huwezi ukawa na mahusiano mazuri na unayemsaidia, maanake msaidizi huwezi ukafanikisha usaidizi wako. Serikali kuendelea kuwa na utashi wa kushirikiana na sisi kama Red Cross ni wito wangu na ni imani yangu kwamba hilo litakuwa.